Maandalizi ya kuingia kwenye vyama vingi na mimi kuandaa kubadilisha kanuni za bunge ili zifae bunge la vyama vingi, na kikubwa ni kuipa kambi ya upinzani sauti ndani ya bunge. Kwa hiyo tukabadilisha kanuni zikaunda cheo cha kiongozi wa upinzani bungeni, tukaunda cheo cha mawaziri kivuli bungeni. Maana yake kila wizara ya serikali inakuwa na waziri kivuli wa upinzani anayeweza kuchunga mwenendo wa hiyo wizara kwa ukaribu. Na tukaweka fursa nyingine nyingine za kuwezesha kambi ya upinzani itoe mchango wa maana ndani ya bunge. Tukaweka kanuni zinasema kila mawasilisho ya waziri maanake shughuli zote za serikali zinawasilishwa na waziri. Waziri akisha kutoa hotuba ya kuwasilisha mambo yake, mtu wa kwanza kuitwa ni waziri kivuli wa upinzani, atoe maoni ya kambi yake juu ya maneno yaliyosemwa na serikali. Yote yale tukayaweka katika kanuni. Na kama ni waziri mkuu ametoa, anaitwa kiongozi wa upinzani mwenyewe atoe maoni ya kambi yake kuhusu hayo maneno yaliyotolewa na waziri mkuu. Nasema nilikuwa na kazi kubwa ya kubadilisha kanuni ili ziweke nafasi ya upinzani kupata kauli ya maana ndani ya bunge, Nafurahi kwamba mpaka leo kanuni hizo zipo, hazijabadilika na zinatumika na maspika walionifuata.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Augustino Lyatonga Mrema, na kipindi hicho alikuwa ni kama ni naibu waziri mkuu nadhani, kwa wakati ni naibu waziri mkuu.
Ndio.
Ya, nakumbuka ndo alikuwa anatoka bungeni na kutangaza kujiunga na chama kingine, na wewe ukiwa kama spika, ile hali ulikabiliana nayo vipi?
Ndio. Kwa upande wa spika ni kuna kitendo kimoja tu cha kufanya, ni kumfuta ubunge. Manake katiba inasema mbunge akibadilisha chama kilichomweka bungeni, basi na ubunge wake unafutika. Ni katiba inasema hivyo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kuiarifu tume ya uchaguzi kwamba sasa nina nafasi wazi bungeni imeachwa na Augustino Mrema kwa kuhamia chama kingine. Kwa hiyo naomba uchaguzi mdogo, naomba mpange uchaguzi mdogo wa kushika nafasi yake. Ndio kazi ya spika tu. Hata Spika Ndugai wa leo anafanya hivyo hivyo. Ni utekelezaji tu wa katiba. Kwa hiyo kwa yaliyonikuta mimi kuhusu Mrema ndio hayo. Alikuwa na uhuru wa kuhamia chama kingine, lakini matokeo ya uhuru huo ni kwamba alipoteza kiti cha bunge.